Kuna wakati mwingine katika mwili wa Kristo mtu anaweza akawa amefika mahali amekata tamaa, amepoteza matumaini na anajisikia kuchoka ndani yake, hajisikii kuendelea kumtumikia Mungu, kukaa kwenye nafasi na kuyatimiza mapenzi ya Mungu, hata muda mwingine kuendelea kumfanyia Mungu ibada. Na hii inatokana na kuchoka kwa ule utu wa ndani. Kuna wakati Mtume Paulo, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 hadi 16, Mtume Paulo anasema anapiga magoti, anamuomba Baba, anamuomba Mungu kwa wale ambao wamechoka ndani yao, anamuomba Mungu aweze kumtia nguvu na kuimarisha yule mtu wa ndani ambaye amefika mahali amechoka na kukata tamaa. Mtu mmoja anaweza kujiuliza, mtu wa ndani ni yupi? Ni yule ambaye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya. Ni yule mtu ambaye anapokea neema ya wokovu. Ni namna ambavyo moyo wa mtu unavyo correspond, unavyohusiana na roho ya mtu. Ni yule mtu ambaye anazaliwa mara ya pili, anafanywa kiumbe kipya. Na mtu wa nje ni yule mtu ambaye ana correspond, anahusiana haswa na nafsi ya mtu. Ni yule mtu ambaye mwenye hisia, mwenye mihemko, mwenye akili, ni mtu ambaye mwenye free will, mwenye kufanya maamuzi na mwenye kutamani pia katika namna ya nje. Huyo ndio mtu wa nje. Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16, anasema ijapokuwa wakati mwingine mwili yetu kama sisi wanadamu wa kawaida inachoka, inateketea na kuchoka, lakini Roho wa Mungu siku zote anaufanya ule utu wa ndani kuwa mpya kila itopo leo. Katika mazingira ya kibinadamu, sisi kama wanadamu tunakutana na changamoto, hali nyingi, mazingira mengi, tunakutana na watu ambao kwa namna moja nyingine kama wanadamu tunachoka, kama miili yetu tunachoka hata katika kumtumikia Mungu. Lakini Biblia inasema kuna Efeso, Wakorintho wa pili 4:16 anasema Roho wa Mungu anatufanya upya ule utu wetu wa ndani kila itwapo leo. Tunaye Roho anayetutia nguvu na kutufariji na kutuimarisha ndani yetu. Anazungumza kuna Galatia sura ya 5 mstari wa 17. Mtume Paulo anaandika kwenye kanisa la Galatia na anazungumza na mimi na wewe. Anasema siku zote mwili wetu wa damu na nyama siku zote unakuwa una vita, una uadui na roho zetu. Siku zote zimekuwa zikipambana. Kile ambacho roho inataka mwili hautaki, na kile ambacho mwili unataka basi na roho haitaki. Vinakinzana kati ya nafsi na yule mtu wa ndani, ule utu wetu wa ndani. Lakini namna gani ambavyo naweza nikamlisha huyu mtu wangu wa ndani, au wewe unaweza kumlisha mtu wa ndani akawa na nguvu siku zote? Wakati Musa anatoweshwa na Bwana, anachukuliwa na Bwana na anaachiwa Yoshua, taifa la Israeli aliingiza nchi ya Kanaani ikiwa na Caleb. Kuna Yoshua sura ya 1 mstari wa 8, Mungu anasisitiza kwamba asiache Torati, asiache neno la Mungu, asiache sheria, asiliache neno la Mungu likawe ni muongozo. Zile sheria 613 pamoja na neno la Mungu na amri kumi za Mungu wasiliache, wawe wanakusanya na kuwasomea kila siku. Anasema watafakari usiku na mchana, ndipo watakapofanikiwa sana na ndipo watapoona kuongozwa na kusonga mbele. Kwa hiyo yule mtu wa ndani ili aweze kushinda na kukabiliana na jambo lolote na hali na mazingira yote mbele yetu, lazima yule mtu wa ndani ategemezwe na neno la Mungu na maarifa au ufahamu wa Mungu. Tunaona Zaburi sura ya 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema heri, amebarikiwa yule mtu asiye kwenda katika shauri la wasiokuwa wenye haki, na amebarikiwa mtu asiyesimama katika njia za wakosaji, na mtu asiyoketi katika baraza la wenye mizaha. Anasema atakuwa kama ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, hata kaukiwa, atakuwa anatoa ile green, atakuwa na stawi, anaonyesha ule ustawi siku zote. Yoyote yule ambaye anajiepusha na mizaha, Baraza la mizaha, anajiepusha na njia za wakosaji na mashauri, hashiriki mazungumzo na mashauri yasiyo haki, maneno ya kipumbavu, maneno yenye kuharibu, yenye kuleta najisi ya nafsi. Mtu huyo siku zote baraka za Mungu zinaambatana na yeye, zinamstawisha kila itwapo leo. Anasema Mfalme Daudi, Zaburi 73 mstari 26, anasema ya kuwa mwili wangu na moyo wangu utashindwa, utafika mahali utakuwa ni dhaifu, lakini anasema Mungu yeye siku zote amekuwa ndiyo nguvu yangu. Hata kama mwili wangu unakuwa ni dhaifu, hata kama moyo wangu unakuwa una fail, unashindwa kabisa, na kuwa katika hali ya malalamishi na kukata tamaa, lakini ninapomtumainia Mungu na kumwangalia Kristo Yesu, siku zote anafanya kuwa ni nguvu ya kunihuisha na kunifanya kuwa imara siku zote za maisha yangu. Kuna wakati, kuna Wakorintho wa pili sura ya 12, Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Kuna wakati Mtume Paulo anapitia hali ya mateso akiwa katika assignment yake ya kuhubiria mataifa na Wayahudi habari za Yesu Kristo. Yale mateso alikuwa anapitia, alifika mahali anamwambia Mungu, niondolee huu mwiba, niondolee haya mateso. Mungu anamwambia, pale ambapo pana udhaifu wa kibinadamu ndipo nguvu zangu zinadhihirika, neema yangu yatosha. Alimwambia, siwezi nikakuondolea hiyo hali, wewe ni kama mwanadamu wa kawaida, lakini neema yangu yatosha katika udhaifu wako, katika mateso unayoyapitia. Kuna wakati watu tunakuwa tunapitia katika hali ya mateso na tunaomba Mungu, tuondolee haya mateso, tuepushe na haya mateso, tuepushe na haya majaribu. Lakini tukumbuke kwamba katika ule udhaifu wa kibinadamu tulionao ndio nguvu na uwezesho wa Mungu na neema ya Mungu inapoweza kuchukua nafasi, na Bwana Yesu anaweza kupewa sifa na kutukuzwa siku zote. Tunaona tunda la Roho, yaani matokeo ya mtu kuwa na Roho wa Mungu ndani yake, ndiyo yanatoa jibu kwamba namna gani mtu alivyosimama sawasawa na alivyo imara katika ule utu wake wa ndani. Tunda la Roho katika Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22, 23 tunazungumza habari ya utu wema, upendo, uvumilivu, kiasi. Kuna mambo ambayo yametajwa pale ambayo yataonesha namna gani yule mtu wetu wa ndani, yule aliyezaliwa mara pili, alivyo imara, iwe katika mahusiano yetu sisi ya familia, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kikanisa, mahusiano na jamii ya watu waliotuzunguka. Namna tunda la Roho linavyoonekana ndani yetu ndio itasema kwamba sisi tupo imara kwa kiasi gani na sisi tupo dhaifu kwa kiasi gani. Nikutie moyo unanisikiliza, Mungu akubariki sana, usikate tamaa. Ruhusu neno la Mungu, ruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuhuisha na kukuimarisha ndani yako katika kuyashinda yote yale ambayo yako mbele yako. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Dr. Wilson Massawe, nakupenda. God bless you.